Pia tunahamasisha vikundi vya kuweka akiba na kuwekeza ambavyo sasa hiyo ndio mkakati wa kuwatoa. Sasa tumefikia hatua ambayo leo tunaweza tukatoa hiyo taarifa, pamoja na kwamba miezi 6 ya nyuma tayari walikuwa na hiyo taarifa kwamba hawa tayari wamefikia vigezo. Na kama mnakumbuka kuna utaratibu wetu ambao kawaida wa kuwatambua na kuwaandikisha kwa vigezo ambavyo wamejiwekea. Sasa imefika mahali wameshakuwa na mali za kutosha kiasi kwamba wanahitaji. Kwa hiyo naomba nisome hiyo taarifa kwenu nyinyi wanahabari wote, ambayo inahusu habari ya kuhusu kuhitimu kwa walengwa walioimarika kiuchumi. Utangulizi. Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF unatekeleza mpango wa kuziwezesha kaya maskini kuongeza kipato, fursa na uwezo wa kugharimia mahitaji muhimu na kujenga rasilimali watu. Mpango wa kunusuru kaya za walengwa ulianza rasmi 2012 mpaka kipindi cha kwanza kinakamilika Disemba 2019. Mpango ulikuwa na jumla ya kaya za walengwa 1,118,752 ambazo zilitambuliwa kutoa katika vijiji na mitaa shehia 70% kwa nchi nzima pamoja na Zanzibar. Kipindi cha pili cha awamu ya tatu kilizinduliwa Februari 2020 na utekelezaji wake umefanyika kwa takriban miaka miwili na nusu hadi sasa. Katika kipindi hiki cha pili, maeneo yote ya vijiji, mitaa na shehia yamefikiwa na hivyo idadi ya kaya za walengwa imeongezeka hadi kufikia kaya 1,371,038 zenye watu zaidi ya milioni 5 ambao ni 55% ya kaya zinazoishi katika mazingira magumu hapa nchini. Hii ni kutokana na takwimu kutokana na Household Budget Survey iliyokuwa imetolewa. Na tangu kuanza kipindi cha pili mwaka 2020, jumla ya fedha ambazo zimelipwa kwa kaya za walengwa ni shilingi bilioni 580. Baada ya utekelezaji wa kipindi cha kwanza uliodumu kwa miaka 6, uhakiki wa walengwa ili kutathmini hali za ustawi wa maisha yao ulifanyika katika mamlaka zote 186 za utekelezaji. Wakati wa tathmini hiyo, kaya 886,724 zilihakikiwa na kubaini yafuatayo. A. Kaya 730,138 bado zina hali duni kiuchumi na hivyo zinaendelea kuwepo katika kipindi cha pili cha mpango na kuendelea kupokea ruzuku. Kaya hizi nyingi ni za wazee na nyingine zinaongozwa na watoto. B. Kaya 156,586 zimeimarika kiuchumi na zinaweza kujitegemea bila ya kutegemea ruzuku. Kaya hizi zina makazi bora, zinaweza kumudu gharama za matibabu, kusomesha watoto na zina vitega uchumi na biashara za uhakika zinazoongeza pato la familia. Kaya hizi zinakopesheka kwa kuwa na rasilimali zalishi. Kwa mujibu wa taratibu za muundo wa mpango, kaya inapofikia hatua ya kujikimu na kuimarika kiuchumi kwa kuwa na chanzo au vyanzo vya uhakika vya mapato, inapoteza sifa za kuendelea kupokea ruzuku na inabidi iondolewe kwenye mpango. Baada ya zoezi la tathmini, kaya 156,586 ambazo zimeimarika kiuchumi zilipewa taarifa mwezi Juni 2022 kujiandaa kutoka kwenye mpango ifikapo Januari 2023. Katika kipindi cha maandalizi, kaya ziliendelea kupokea ruzuku kwa mujibu wa taratibu, na sasa kipindi cha miezi 6 au mikupuo mitatu ya malipo imeshafikia kikomo, hivyo kaya hizo zitapokea malipo ya mwisho katika dirisha ya Novemba Disemba 2022 ambayo yatafanyika Januari 2023 na baadaye kuondolewa kwenye orodha ya walengwa. Ndio hao waliokuwa wamehitimu. Taarifa kuhusu maandalizi ya kaya kujiandaa kwa ajili ya kutoka kwenye mpango na kujikita kwenye shughuli za uzalishaji na kujiimarisha kiuchumi ilitolewa katika kila dirisha la malipo kuanzia mwezi Juni 2022 kama nilivyokuwa nimeeleza mwanzoni, kwa kupitia washa za jamii na kuzikumbusha kaya husika kwamba zinakaribia kuondolewa kwenye mpango.
Aidha, taarifa zilitolewa kupitia vipindi maalum vya redio na television za taifa na za kijamii. Pamoja na kaya hizo 156,586, kuna kaya nyingine 16,490 ambazo pia zitatolewa kwenye mpango ifikapo Januari 2023. Kaya hizi zimekidhi vigezo vya kuondolewa kwenye mpango baada ya kupokea ruzuku ya uzalishaji kupitia programu ya kukuza uchumi wa kaya. Kiwango cha ruzuku ya uzalishaji hutegemea aina ya mradi ambao kaya imeamua kutekeleza, na kiwango cha chini cha ruzuku ya uzalishaji ni shilingi 150,000 na kiwango cha juu ni shilingi 500,000. Katika vitengo vya huu mpango, katika kukuza uchumi wa kaya, pia kuna sehemu ya kutoa ruzuku, kwa sababu ile huwa tunahamasisha waweke akiba, wawekeze kwenye shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo wale ambao kutokana na mradi wanaofanya wamewezeshwa kutengeneza mpango kazi wao wa kibiashara na kuwajengea uwezo, na tunawapa ruzuku. Sasa hao waliopata ruzuku nao inatakiwa watoke, kwa sababu tayari wameshaimarika kimapato. Kaya za walengwa 16,409 ambazo zimepokea ruzuku ya uzalishaji zimetoka katika halmashauri za wilaya ya Bagamoyo, Kibaha, Lindi, Chalinze na katika manispaa za Mtwara na Lindi, na pia kutoka Unguja kwa upande wa Zanzibar. Tukumbuke na hayo maeneo machache, nadhani ni halmashauri hizo 8 au maeneo ya utekelezaji 8 ambao tayari tumeshawapa ruzuku. Kwa hiyo hao nao ni potential graduand ambao nitakuwa waondoke kwenye mpango kwa sababu wamewezeshwa pia kuwa na shughuli za kiuchumi. Utaratibu wa kuziondoa kwa kaya ambazo zimetoka kwenye umaskini uliokithiri na kuimarika kiuchumi ni endelevu. Kundi la pili la kaya 223,418 ambazo nazo zimeimarika kiuchumi zinatarajia kuondolewa ifikapo Septemba 2023. Kulingana na utaratibu wa mpango, kaya hizi zitapewa taarifa kwa njia ya mikutano ya jamii na majina yao kubandikwa kwenye mbao za matangazo katika ofisi za vijiji, mitaa na shehia ifikapo mwezi Machi 2023. Kwa tena nao watapewa taarifa kama hawa tunawatangazia sasa, watakao toka Januari walipewa taarifa mwezi Juni mwaka huu. Kwa na wao mwezi Machi watapewa hiyo taarifa. Njia zinazotumika kuwatambua na kuwaondoa walioimarika kiuchumi ni kwa kuitisha mikutano ya jamii, kujaza dodoso la taarifa za hali ya kiuchumi ya hiyo kaya na kufanya uhakiki kwa kutumia mfumo maalum ya kuchakata takwimu kwa njia ya kompyuta. Uongozi wa TASAF unatoa taarifa za kuhitimu kwa kaya za walengwa ili kuthibitisha kwamba waliingia kwenye mpango wakiwa na hali duni na sasa wanatoka wakiwa wameimarika kiuchumi. Kaya zinazohitimu zina rasilimali zinazowapa kipato kama mifugo, mashamba na biashara ndogo ndogo. Waliingia kwenye mpango wakiwa hawana makazi au walikuwa wanaishi katika makazi duni sana. Hawakuweza kumudu gharama za elimu na afya, na waliondoka kwenye mpango wakiwa na nyumba bora za kisasa zenye vyoo, umeme, maji, na baadhi ya watoto wao wamesoma vyuo vikuu kwa kupata mikopo kutoka bodi ya mikopo ya wanafunzi ya elimu ya juu. Natumia fursa hii kuzipongeza kaya za walengwa zinazohitimu na kutoka kwenye mpango zikiwa mfano kwa wengine kuwa inawezekana kuondoka kwenye umaskini endapo watatumia rasilimali walizonazo kujikwamua. Kaya zinazohitimu zitakuwepo kwenye kansi data ya TASAF kama rejea, na walengwa watapata nafasi ya kutoa ushuhuda zao katika hafla mbalimbali ili kuwapa moyo na hamasa walengwa ambao wanaendelea kupokea ruzuku ili kufanya shughuli zao kwa tija.